Naandika kitabu kimoja, nafikiri kitakuwa so interested kikiisha. Kwa nini kwenye nyumba ya Afrika kila mara tunaanza upya? Why the house of Africa always are starting afresh? Why? Kwa nini katika nyumba za Kiafrika kila mara tunaanza upya? Kila mara tunaanza upya. Hakuna aliyetangulia akaweka msingi, sisi tukasimama kwenye juu ya msingi tukaendelea. Anaweza akaja mchungaji wa usharika, badala ya kupanda kwenye ule msingi alioweka mwingine, anabomoa, anajenga wa kwake, na yeye akiondoka anayekuja anabomoa. Kwa hiyo hatusongi mbele, iwe kanisani, iwe kwenye siasa, iwe kwenye uchumi, tunapiga mark time pale pale. Ni tanzi ya mauti iliyoachiliwa Afrika. Lazima Waafrika wafikie hatua wakataa hiyo roho ili tupige hatua. Baba amejenga msingi, mtoto anajenga ukuta juu ya msingi aliojenga baba. Oh, haleluya! Hiyo ndio makusudi ya Mungu. Lakini nilivyokuwa ninafanya research kidogo kwa ajili ya kitabu changu, nikagundua kinachotutesa ni selfish spirit, roho ya ubinafsi. Roho ya ubinafsi. Nikakutana na mzee mmoja akasema, Kiru, nilitafuta mwenyewe na nyie mtatafuta wenyewe. Hiyo sio roho wa Mungu. Akifa kila kitu kinaisha, sio roho ya Mungu. Nilitafuta na wewe utafutaga mangi peke yao. Huo sio mpango wa Mungu. Hilo sio kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu uweke msingi, watoto wajenge juu yake. Waseme msingi huu aliweka baba. Katika research yangu nilifanya kwenye makampuni mawili ya fani ya construction. By the way, ndio niko huko kwenye construction. Ya kwanza ni kampuni niliyoifanyia utafiti iliyoko Moshi. Kampuni hii inaitwa Kambaita. Aliyeianzisha na yeye anaiendesha leo ni Kitukuu. Kwa nini wao wanaweza? Nikafanya utafiti kwenye kampuni nyingine iko Arusha. Sasa Kambaita ilianza mwaka 1938. Iko mpaka leo. Iko hapa Moshi, sijui samu ya wapi huko. Anayerani hiyo kampuni Kitukuu, sio mjukuu, Kitukuu ndiye CEO, ndiye mkurugenzi. Why us? Nikafanya ingine kule Arusha inaitwa Jandu Plumber. Ilianza mwaka 1957 kabla uhuru wa nchi. Iko mpaka leo, anaiendesha Kitukuu. Why us? Shida yetu sisi ni nini? Mbona tunakula haraka haraka, wanaokuja wasikute kitu? Haleluya. Tanzi ya mauti inaweza kuingia kwenye nafsi yako ikaamua kudestroy everything before you die. Wangapi waliwahi kusikia mzee mmoja amevunja nyumba yake kule Arusha? Miaka kama mitatu minne iliyopita. Akavunja vunja nyumba yake kule Arusha ili mtoto asije akarithi, akachukua kitu chochote, akavunja vunja. Yule mzee sasa hana pa kulala. Hana. Na mwaka juzi tu kule Ngarenaro akasema kuliko mtoto arithi ninavunja. Akachukua nyundo, piga yote chini pap, bila kujua hata yeye hakujifikiria ataishi wapi. Roho ya ubinafsi, lakini ndani yake inaachiliwa na tanzi ya mauti. Haleluya.